Usijali, ni simu kweli ya kazini. Lakini sitaondoka mpaka tule tumalize ndio nitatoka. Okay?
Sawa.
Cheers baby. Love you. Mashallah.
Ndugu yangu mambo.
Fresh bwana, kwaje?
Safi, mbona huonekani?
Nipo ndugu yangu.
Au ndio ushafungiwa ndani?
Hamna ndugu yangu. Si unajua tena nilikuwa napata huduma za kindoa.
Ndoa tena?
Hai mapema.
Au ushafungiwa ndani? Utakufa.
Hamna, unajua ukishakuwa na mwanamke utakuwa na mambo mengi sana hivi, unatulia.
Au ushakundiwa kundiwa?
Hapana, mapenzi tu ndugu yangu.
Na mapenzi haya tena yamekuwa balaa mwana.
Mambo yanaenda lakini?
Tunamshukuru Mungu. Tunapambana.
Hivi kijiweni wanasemaje?
Kijiweni tupo.
Au sio?
Wewe tupo, ukitokea tu.
Bwana kubali sana.
Lakini sio unajifungia ndani. Tukajua umesafiri.
Hapana. Nilikuwa napata huduma za kindoa, si unajua tena.
Utakufa.
Hamna ndugu yangu, sasa umesikia? Hiyo haina shida. Hakuna shauri kitaa sasa hivi. Sema nitafika hapo maskani.
Sawa.
Unajua jamaa nitakuta pale nini fresh.
Naelekea kijiweni.
Au sio?
Ukija utatukuta.
Haina noma ndugu yangu.
Baridi.
Pamoja sana.
Poa.
Poa.
Samahani, usione kama nakuvuta vuta shoga yangu. Kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie Aika. Yaani dhumuni la kukuita hapa shoga yangu. Si unamjua kakaangu Kidanga?
Namjua.
Huyo huyo kakaangu kaniagiza hapa kwamba anataka uje uwe mke wake. Yaani namaanisha sio mke tu, tukuweke ndani.
Wewe ndio umekuja kunipanga?
Sije kukupanga maana yake yani unavyoona mguu huu hapa kaniagiza kaka, maana yake nije mimi nikwambie. Sio kwamba nimalize, niongee tu kidogo tu. Alafu mambo mengine atakusia.
Kwanza unaogopa. Kwanza naomba sasa hata haeleweki. Waongo ongo. Alafu kakako usiniache mwanamke yule.
Unajua kwa nini tumemwacha yule mwanamke? Yaani yule pale mwanamke kwanza mimi nilikuwa simpendi. Kutwa kwenye vikoba huko kwenye muziki kakangu anakula muda mbaya. Yaani nilikuwa simpendi yule mwanamke yule.
Wewe.
Yaani najua wewe hapo utampikia kakangu kwa wakati. Wewe, yaani unafaa kabisa. Sitaki kuelezea sana, lakini utajipa kichwa hilo. Ninavyokujua wewe Aika, ukikaa mule ndani hatukuiti tena Aika, tunakuita malaika. Si unaelewa? Maana yake yani wewe najua utapikia kwa wakati, afu mimi nakuelewa wewe hauna mambo mengi rafiki yangu.
Shoga yangu sio kama unanichonja, nakujua wewe.
Sikuchonji. Ewe umuone kakangu jinsi alivyokuwa HB. Sema mwenyewe hapa.
Sawa bwana. Ila subiri niongee na bibi. Sio mimi nyumbani naishi na bibi. Subiri niongee na bibi yangu nijue cha kufanya afu nitakucheki nikwambie.
Sawa, lakini pale unapoongea na bibi yako angalia bwana. Bibi yako ana maswali yale ya ajabu ajabu. Unajua wazee wa zamani wanapenda hela. Kakangu pale hela ipo. Pale hela ipo. Yaani bibi yako ataja mahali yote. Alafu kingine, bibi yako akiwa anakuuliza maswali na uonyeshe kama kweli umempenda kakaangu. Si unanielewa?
Usijali bwana, shoga yangu imeisha hiyo.
Mimi naenda. Ila usiniangushe Aika.
Sawa bwana.
Haya malaika wa baadaye.
Alafu bwana, nimesikia unaolewa ndugu yangu, hata kuniambia.
Hayo maswala achana nayo. Ukishakuja kuwa mke wetu ndani, tukikuka ndani nitakusimulia kila kitu.
Wewe tena.
Bye.
Haya.
Odi.
Karibu.
Kaka.
Niambie.
Naona umekaa. Mambo vipi kaka?
Safi kwema.
Kwema tu.
Mbona hai hai tena?
Ndio nimekuja kuletea habari kakaangu.
Leta habari sasa.
Kuhusu ile issue.
Hapo ndo napopataka sasa.
Kuja hapa nataka nikwambie kuwa ile issue nimeimaliza.
Acha bwana wewe.
Mimi si nikwambia ile achomoki.
Yaani katika mdogo wangu swala kukubali, wewe uko vizuri. Najua katika hili huwezi kuniangusha yani. Nipe sasa habari. Kwa hiyo imekuwaje sasa?
Bwana mimi nimefika pale nimwelekeza yule manzi.
Ndio.
Nikakubali mwenyewe akasema kwamba jioni anataka nini mkaonane.
Hapo mimi ndio nilikuwa napataka sasa.
Kuonana naye tu. Mbona naenda kuonana naye namaliza tu biashara hiyo.
Nguwe usiende kakaangu leo, maana usipoenda tu imeisha.
Yaani sikuficha dadangu katika jambo ambalo niko serious nalo. Ndio ya yule mwali. Yaani hapa alikuwa nawaza tu kwa utanipa taarifa hizo, ila kwa kuwa zimeshafika kwangu, mimi nakwenda kumaliza shule. Unajua kila kitu ushamaliza.
Yaani nimemaliza, yaani sikubakisha hata mkope. Mimi nimemaliza kila kitu, nimemuelezea kope zako, rangi yake, kila kitu kakaangu.
Asante. Mimi ndio maana kukubali.
Sasa kaka, mimi naingia hapa mara moja Sawa.
Basi karibu sana mdogo wangu.
Nataka nisahau. Kuhusu ile uliniambiaga.
Mimi nakuwekea kwenye haina shida, mimi nakuwekea mtu mala mbona?
Naenda kwa wakala pale, maana ninapofika tu nikute ishafika tayari.
Hiyo imeisha.
Haya kaka.
Haya poa mdogo wangu.
Kwenda bwana kaka.
Nakosaje kwa mfano sasa?
Sawa.
Hapa nishamisi michezo yangu hapa. Ngoja nianze fujo zangu. Nianze na nani? Ngoja nianze na Sophie. Badiki katika nini? Ngoja nimpige mamkali. Halo. Vipi hapo mamkali? Wapi? Okay, sikia sasa. Mara nyingi huwa nasema nakukwepa sana. Kwa hiyo mimi leo niko fresh, anaweza katokea mtaani hapa. Eh, sasa hivi. Okay, poa, nakusubiri. Chap basi. Poa. Kashana sasa. Maandalizi mapema. Uba fulani hivi. Karibu. Vipi mamka?
Safi tu.
Hivi.
Safi tu.
Naona? Yaani ukichelewa kidogo tu usingenikuta hapa.
Ungekuwa unanifanyia makusudi. Sasa ndio umenipigia simu nije.
Sasa nimeona unaweka sana.
Ah, ndo nishafika.
Basi ngoja kwa kweli unaangalia karibu TV.
Nelson. Kwa kumbe nimekuja kuangalia TV jamani. Mbona acha hizo bwana.
Tulia kwanza basi.
Shida nini Nelson?
Sasa si ndio umefika?
Bwana, usinifanyie.
Tulia kwanza. Shida nini?
Nelson. Nelson.
Tulia basi.
Nitolee una shida gani wewe? Wewe si ndio umenipigia simu jamani mimi nije hapa.
Basi subiri hata damu ipoe.
Damu ipoe, mimi nishaipoza toka njiani huko, yani nikasema nikija tu hapa Nelson yani.
Tulia basi.
Hivi Nelson, kuniita hapa getoni kwako ilikuwa yani ni umejisikia labda yani umekaa tu kitandani hapo ukasema kwani nimsumbue mtu kaanza oh kulala alo sio nini nini, au labda ulikuwa unamalizia salio, umeona kwamba muda wa salio lako umefika, labda ngoja umalizie kwangu, si ndio? Eh, sikia nikwambie, siku nyingine ukijiona hauna mudi usinisumbue kunipigia simu. Siku nyingine ukionaga kama ujisikii usisubutu kuniita kwenye geto lako, shenzi.
Roho yangu inauma, kosa lako kuzichezea hisia zangu, ina maana ukuona nilivyopambana kuziheshimu hisia zako.
Kwa nini?
Nilikupenda mpaka kufuru,
Mbona najihisi tofauti sana?
Ukiwa mbali.
Hii hali imeanza lini?
Nikakupa uhuru na ukashindwa shukuru, ikawa ndo dosari.
Yaani sielewi. Mwanzo nilikuwa fresh, akija namalizana naye. Leo jamaa anashinda kuinuka. Hebu kwanza nimpigie Sophie.
Tena nikakupa uhuru na ukashindwa shukuru, ikawa ndo dosari, ukaenda kudeti na wale.
Bado hapatikaniki.
Na mie kukuacha siwezi.
Shida nini?
Bora dunia tuiache.
Mwanangu jana Real Madrid hapo kafunga mwishoni kabisa, alafu ndio ilikuwa timu ya mwisho kabisa.
Kweli sinaona ndugu yangu. Hata mchana mkeka.
Wamezingua kinoma.
Shida yako unapenda sana kuendekeza kubeti ndugu yangu. Unajua kupata umaskini.
Poa, tunawekeza hapa sio naendekeza, tunawekeza bwana.
Eh bwana.
Nani?
Shemeji yako Clara anapiga huyo.
Tokea watu msikiza sana.
Eh, au
Eh, Matiga.
Kwa vipi?
Uko wapi? Nipo hapa getoni.
Uko magetoni hapo?
Nipo kwa nje na kusubiri.
Basi poa, nakuja.
Haya.
Poa. Uko getoni mwanangu.
Leo kaja mpaka getoni familia.
Eh.
Kimbia mwanangu kalipue.
Poa. Hii sala ujue babu.
Si unajua vile kidogo eh?
Poa, sasa sikia mwanangu, mimi ngoja nikuache basi.
Baridi.
Poa, angija mshikaji utampa hai basi.
Mida.
Poa poa.